Umoja wa Ulaya ni mshirika na ni mdau muhimu sana wa maendeleo katika sekta zote na nchini Tanzania. Kwa hiyo sekta hii ya nishati au mradi huu wa kituo cha kupoza umeme hapa mji mdogo wa Ifakara ni sehemu ya ushirikiano wa Tanzania, lakini Ifakara na maeneo ya jirani ni maeneo ambayo yanasifika sana kwa kilimo, mazao mbalimbali, kuna mpunga na mazao mengine ya biashara ambayo kimsingi ni ya muhimu sana kwenye uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Lakini tatizo kubwa ambalo lilitokea ni kwamba upatikanaji wa umeme wa uhakika. Na kama tunavyojua umeme ndo kila kitu katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo bila umeme hatuwezi kuona viwanda vidogo vidogo. Bila umeme hatuwezi kupata huduma bora za kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa maeneo ya wilaya husika. Sasa kwetu sisi ilikuwa ni mradi mahususi ambao ulilenga kuona jinsi gani tunaweza tukawakwamua watu wa Ifakara kwenye wilaya ya Kilombero pamoja na wilaya ya Ulanga pamoja na Malinyi ambao kwa muda mrefu wamekuwa na umeme, lakini sio maeneo yote, lakini umeme pia ulikuwa ukikatika katika kwa sababu ya mambo ya kitaalamu kwamba umeme haufiki katika kiwango au ubora ambao unatakiwa. Sasa sisi mradi huu ulilenga kwanza kujenga kituo cha kupoza umeme ili kiweze kuleta umeme mwingi wa kutosha ambao utasambazwa sasa na kuwafikia watu wengi zaidi na kuleta fursa kwa ajili ya watu kuanzisha viwanda vikubwa, lakini pia pamoja na viwanda vidogo. Cha pili ilikuwa sasa ni kwa sababu umeme upo wa kutosha, sasa umeme wafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo umesambazwa katika vijiji kadhaa na watu wengi wameweza kuunganishwa, ikiwemo watu binafsi, kwa maana kwamba kaya, shule, huduma za kijamii, kwa mfano hospitali, vituo vidogo vya kulea watoto, hali kadhalika na hali kadhalika. Na tumeshaweza kuona faida za umeme kama viwanda vingi sasa vinaanzishwa, wananchi wamehamasika, wanatumia umeme kwa ajili ya maendeleo yao ya kijamii, lakini pamoja na kiuchumi. Kwa hiyo sisi mradi huu ni mradi ambao kwa kweli tunaona ni muhimu sana, sio tu kwa watu wa Ifakara, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kama tunavyojua kituo hiki ambacho kimekamilika kitakuwa mali ya TANESCO, na kituo hiki kitachangia sana katika swala zima kwanza kufikia malengo ya TANESCO, kwa sababu kitasaidia kupunguza upoteaji wa umeme, lakini pia kitasaidia tunaita kubalance upatikanaji wa umeme, kwa maana ya kwamba sasa umeme utakuwa ni wa uhakika zaidi. Na tumeshaona, tumeshasikia kwamba kuna wawekezaji kadhaa ambao wameonyesha nia ya kuja kuwekeza maeneo ya hizi wilaya ya Kilombero pamoja na Ulanga, kwa sababu sasa wana uhakika wa umeme. Hilo ndio ilikuwa nia yetu kwamba tunaleta maendeleo katika sekta ya nishati ambayo itakuwa chachu kwa ajili ya maendeleo ya watu wa maeneo haya.